Kwa ambao unaangalia Mwendokasi TV na Jicho la Uswazi, mimi naitwa Diva, ni washukuru waandishi waliofika hapa. Lakini kwa sababu mimi kazi yangu ni a media personality, mtangazaji huru, wakati natoa kusaidia watoto leo siku ya sikukuu, tumekula nao hapa, tumewapa zawadi. Babu akasema, Diva, please please please, nina kitu nataka kuzungumza na naomba nitumie platform hii kuzungumza. So na mimi nilivyokuwa mtu wa moyo huru, moyo safi, nikaona ni sio vibaya babu ukielezea tatizo au shida au kitu unachotaka kuongea.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Cha kwanza mimi nikushukuru sana kwa kitendo ambacho leo hii imekifanya. Ni kitendo cha kuigwa kwa watu wenye moyo kama huo ulionao cha kuja kula sikukuu na hawa watoto.
Thank you.
Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari ambao wamekuja siku ya leo. Mmeacha shughuli zenu zote mkaona kwamba mje mjumuike na huyu dada kuja kuwalisha hawa watoto. Lakini pia kituo chetu kina changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ya kwanza ni kiwanja. Lakini pamoja na kiwanja tulikuwa na shida kubwa sana ya kumhitaji Diamond awe mgeni rasmi kwenye shughuli ya maulidi ya watoto ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kabisa Diamond ni mtu anajua jamii, lakini pia ni mtu mtoaji sana, lakini pia ni mtu ambaye anahudumia sana vituo vingi tunaona vya watoto yatima.
Yeah, na ni mtoaji sana pia.
Na Mwenyezi Mungu atamjalia kila laheri ambako kila ambacho anakitoa. Tunaomba mwezi wa pili, siku ambayo bado hatujapanga, awe mgeni rasmi. Na hili tatizo ni la miaka mingi sana. Tunajitahidi sana kuhangaika kumtafuta mgeni rasmi Diamond kwenye mwezi wa pili, lakini hatufanikiwi kwa sababu barua zetu zikienda ofisini kwake hazifiki. Sasa kupitia Diva ninaamini kabisa leo hii na kupitia waandishi wa habari hawa atapata salamu hizi na kutuelekeza kwamba kama ni barua tupeleke sehemu gani ili yeye aipate.
Na alishawahi kuja hapa Maunga Orphanage.
Alishawahi kuja hapa mwaka 2012 tarehe 10 mwezi wa 12 alikuja kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya hawa watoto, lakini baada ya hapo unaona kutokana na majukumu yake kuwa mengi hajakuja tena kutembelea kituo chetu. Lakini naamini kupitia habari hii leo ambayo naizungumzia, naamini atakuja.
Sawa, Diamond Platnumz inahitajika Maunga Orphanage, watoto wana Maulid, eh? Maulid ya Kiislamu kwa Waislamu nafahamu, na wangeomba uwe mgeni rasmi. So walivyonieleza nikaona sio jambo baya, ni jambo zuri na jambo la heri pia, kwa sababu ni katika kujitolea na truthfully nasema ukweli, ni mtu ambaye anatoa sana, ana moyo hasa. Tuache mambo yote jamani, Diamond Platnumz ni mtoaji sana. So babu, una chochote cha kumalizia?
Mimi nafikiri cha kumalizia zaidi kwamba niwashukuru sana kama nilivyosema mwanzo, lakini niwaomba sana Watanzania muwe na moyo kama wa Diva, kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa. Kwamba sio kwamba ana uwezo mkubwa, hana uwezo Diva, ni mtu wa kawaida sana, tofauti na watu wengine ambao wana moyo, lakini yeye anajitoa tu kuleta kuwasaidia watoto kama leo siku ya sikukuu, chakula wamekula nao pamoja na nguo za siku, nguo amezileta kwenye maboksi mengi tu, lakini na mambo mengine mengi ameleta. Lakini ninahitaji tu kwamba mashirika mbalimbali, watu binafsi wenye uwezo.
Mheshimiwa Juma Aweso nilimwambia, yeye ni waziri wa maji, akaniambia, umeniambia in a short time ni vitu gani na vitu gani ambavyo vinahitajika, labda pia apart from Diamond pia tuna Mheshimiwa Juma Aweso ana moyo wa kutoa, watoto walikuwa wanahitaji vifaa vya michezo ameniambia, so naye pia unaweza ukaongea naye.
Ni kweli kabisa kama anavyosema Diva kwamba watoto hao wana timu ya mpira ambayo inaitwa Maunga Center, iko kwenye ligi ya ambayo inaandaliwa hapo Wananasfu, lakini wana uhaba wa vifaa vya michezo kwa maana jezi na mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia mazungumzo haya utatoa kila ambacho ulichonacho kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu tunaambiwa michezo ni moja ya burudani kwa watoto. Kwa sisi hatuna kama uongozi hatuna sababu ya kuona kwamba tuwabane sana kwenye michezo. Kwa hiyo tumewapa ruksa hiyo, wameingia kwenye ligi, lakini changamoto rasilimali vifaa.
Sawa sawa. So kwa wewe ambaye unaangalia Mwendokasi TV na Jicho la Uswazi, nimechukua nafasi hii kama mtangazaji huru kuingia huku pia kuambia please please guys, chochote ulichokuwa nacho njoo Maunga Orphanage hapa, iko Kinondoni Moscow, karibu na kituo cha polisi, uje ujitolee. And hopefully Diamond Platnumz na wengine ambao babu amewataja mtakuja hapa kujitolea. Kutoa ni moyo guys, so utajiri. So chochote ulichokuwa nacho, make sure you collect whatever needed and join Maunga Orphanage kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Merry Christmas everyone.